Ndio kuna bwana mmoja alikuwa anasema, akamtaja mwanasiasa mmoja, umeona yule fulani, yule bwana anapenda ushirikina kweli kweli bwana. Ukimwona yuko kwenye sura ya dini, anasema siku moja tumekwenda mkoa fulani, akautaja. Tumefika bwana, akatupeleka kwa mganga wa kienyeji, kumbe ni mganga wake. Kila mkoa na waganga. Sasa yule mganga akawapeleka huko ndani ndani huko, alafu akamwambia mkifika hapa sasa mlipo mtakiwa mvue nguo zenu nyote, zote mzivue. Alafu akaenda chukua jipande la fenesi bichi tena, fenesi bichi, wewe uko uchi, afu mbwa kalia fenesi. Hakika kabisa huyo ni mtu alikuwa kwenye siasa huyo. Sasa anawazungumzia wanasiasa wenzake. Mtu akakalishwa kwenye fenesi bwana, uchi. Kule kuna jungu la tokota wale madawa gani sijui huko. Baadaye akafuata, sasa bwana mzee, kwani ilikuwa hakuna kigoda cha kukalia mpaka umkalishe mheshimiwa kwenye fenesi? Anasema hawajua kwenye vyeo vyao huko wanajidai sana wao. Wacha mimi nimkomeshe. Haina uhusiano wote, lakini atakukomeshwa tu kwa sababu ushajua kwamba hana namna, lazima aje. Wakishakaa huko maofisini na matai yao na viyoyozi wanadharau sana. Sasa wamekuja huko kwetu, sisi lazima tuonyeshe kidogo.